Ndugu mtazamaji, karibu kwenye The Story Point na kipindi ni Kamusi ya Sheria. Ni kipindi ambacho kinakuletea maudhui mbalimbali yanayohusu masuala ya sheria, na leo hii nitajikita zaidi kwenye swala la mambo gani unapaswa uyazingatie kabla ya kununua eneo au kabla ya kununua shamba au ardhi au nyumba. Unapotaka kununua eneo ama kabla ya kununua eneo, vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa uvizingatie? Jambo la kwanza ambalo unapaswa uzingatie ni swala zima la kufanya utafiti juu ya hati miliki au hati ya mauziano kwa hilo eneo. Katika tafsiri ya kisheria tunasema to conduct investigation of the certificate of title. Hii kufanya uchunguzi kwenye hati miliki au hati ya mauziano ya hilo eneo ni jambo la msingi sana kwa mnunuaji wa eneo, anapaswa kuzingatia kabla hata ya kununua hilo eneo, kwa sababu kushindwa kufanya hivyo kuna hatihati ya kununua eneo ambalo mauziano yake yatakuwa batili na mwisho wa siku itakupelekea wewe mnunuaji kukosa haki yako ya msingi. Kwa hiyo unapotaka kununua eneo, jambo la kwanza la msingi, fanya uchunguzi juu ya hati miliki ya hiyo eneo. Lakini na kukumbusha ndugu mtazamaji kwamba sio kila eneo lina hati miliki. Hati miliki ni kwa maeneo tu ambayo yaliyosajiliwa, lakini mtu kwa kawaida anaweza akajiuliza tena hapo hapo, anaweza akatengeneza swali, je, umesema kwamba unapotaka kununua eneo tufanye uchunguzi juu ya hati miliki. Vipi kama eneo halina hati miliki? Natakiwa nifanye kitu gani? Kama eneo halina hati miliki, sasa hivi kwa maeneo ambayo hajapimwa wanamiliki mara nyingi kwa kutumia hii wanaita hati ya mauziano. Hati ya mauziano ni ipo kama hati miliki. Kwa hiyo ili kuepusha migogoro ya ardhi, unapotaka kununua eneo hakikisha unafanya uchunguzi ya hati miliki, au kama huyu mtu hana hati miliki kwa kweli eneo lenyewe hajapimwa, basi angalia hati ya mauziano. Je, hiyo hati ya mauziano ina uhalali wa kiasi gani? Lazima ufanye upembuzi wa kina ili kuepukana na migogoro. Sasa unafanyaje uchunguzi juu ya hiyo hati miliki au hati ya mauziano ili kubaini uhalali wa hiyo hati miliki au hati ya mauziano? Uchunguzi unaofanya kwa namna ya kawaida tu kwamba mtu akitaka kukuuzia eneo muulize, je, hilo eneo kama limepimwa au halijapimwa? Kama limepimwa atakuwa na hati miliki ya hiyo eneo. Kama akiwa na hati miliki ya hiyo eneo akukabidhi, uangalie, je, taarifa ambazo zipo kwenye hiyo hati miliki zinaendana na mhusika anayeuza hilo eneo? Hiyo ni jambo la msingi kama eneo limepimwa. Lakini kama eneo halijapimwa, huyu mtu atakuwa na miliki hiyo eneo kwa njia ya atakuwa ana hati ya mauziano. Sasa pia lazima kwenye kipengele hiki uangalie kama eneo halijapimwa, je, una hati ya mauziano kwa hilo eneo kabla hujanunua hilo eneo. Akikwambia ana hati ya mauziano, lazima akukabidhi uiangalie ama uhakiki taarifa zilizokuwemo humo kwenye hati ya mauziano zinalandana na mhusika anayeuza hilo eneo. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema ni kufanya uchunguzi wa kina juu ya hati miliki au hati ya mauziano katika hiyo eneo. Kwa hiyo hii ukifanya uchunguzi itakusaidia wewe moja kwa moja kuepuka kuuziwa eneo ambalo huyu anayeuza labda huenda alishamuuzia mtu mwingine kabla yako wewe, au hiyo eneo anayeuza si mmiliki halali kwa hilo eneo. Lakini yote hayo utabaini baada ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya hati miliki wa hilo eneo. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ama jambo la pili unapaswa kuzingatia kabla hujanunua eneo, unapaswa uangalie, je, huyu anayeuza ana nguvu ya kisheria ya kuuza hilo eneo? Katika tafsiri ya kisheria tunasema kwamba capacity ya kusell land, kwamba uwezo wa kisheria ama nguvu ya kisheria ya kuuza eneo. Kwa nini nguvu ya kisheria? Katika tafsiri ya kisheria kwamba sio kila mtu mwenye uwezo wa kuuza eneo, sio kila mtu mwenye uwezo wa kufanya mauzo ya shamba au eneo. Kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya watu ama kampuni hazina nguvu ya kisheria ya kufanya mauziano ya eneo. Kwa hiyo hii kitu cha msingi pia unapaswa uzingatie.
Kabla hujanunua eneo lazima ujitafakari, je, huyo mtu ana nguvu ya kuuza hilo eneo? Mtu anaweza akawa kamili kwenye hii hatua ya kwanza. Mtu anaweza akawa na hati miliki lakini akakosa nguvu ya kuuza hilo eneo. Kwa hiyo nguvu ya kuuza hiyo eneo unaijua vipi? Hiyo capacity ya kuuza eneo na tunaipata vipi? Sheria kwanza imeweka wazi kwamba mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 hana nguvu ya kuuza eneo. Kwa hiyo ili mauziano yako unayofanya yawe halali, lazima ujue, je, anauza huyo ni mtoto au ni mtu mzima? Kama ni mtoto, je, sheria imemkataza nani ambaye anastahili auze kwa niaba yake? Sheria imeweka bayana kwamba msimamizi wake ambaye ni guardian wake ndio mwenye nguvu ya kuuza hiyo shamba kwa niaba yake. Kwa pamoja na hayo, pia vile vile kwenye kuangalia masuala ya uwezo wa kuuza eneo, kuna baadhi ya maeneo unakuta yanamilikiwa labda na wanufaika wa mirathi. Kwa mfano unakuta eneo aliyokuwa anamiliki hapo awali labda amefariki, lakini wale walisi walioachwa hakupata fursa ya kwenda kufungua mirathi, wanaishi labda kimazoea, wakataka kuuza hilo eneo. Wakitaka kuuza hilo eneo, ukija ukakurupuka ukanunua kabla hujafanya upembuzi kujua kwamba hao watu wana nguvu ya kisheria au hawana nguvu ya kisheria kuuza eneo, utajikuta unanunua eneo, lakini mwisho wa siku itakula kwako kwamba umenunua, umefanya mauziano ambayo ni batili, kwa sababu wanufaika wao kama wao hawawezi wakauza eneo au hawana nguvu ya kuuza eneo mpaka tu watapofanikiwa kufungua taratibu za mirathi. Hivyo msimamizi wa mirathi ndio mtu ambaye ana nguvu kisheria ya kuuza eneo ama ana capacity ya kuuza eneo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili pia la kuzingatia unapotaka kununua eneo. Lazima ujiulize huyo mtu ana nguvu kisheria ya kuuza hilo eneo, sababu katika sheria sio kila mtu mwenye nguvu ya kuuza eneo. Sheria imeweka upambanuzi mzuri, nani anapaswa kuuza eneo, nani mwenye nguvu, nani hana nguvu. Hayo yote utajua baada ya kuwa makini kabla ya kununua ile eneo. Na unaweza ukauliza watu wanaofahamu kwamba unaweza ukawafuata na sheria ama unaweza ukawafuata mawakili kwamba nataka ninunue eneo lakini sijui mtu ana uwezo wa kuuza eneo au hana uwezo wa kuuza eneo. Watakusaidia kwenye kukupa upambanuzi mzuri kwenye masuala hayo ya mauziano. Lakini aina ya jambo la tatu pia unapaswa uzingatie kabla hujanunua eneo ili kuepukana na migogoro. Jambo la tatu unapaswa uzingatie taarifa. Katika tafsiri ya sheria wanasema notice. Lazima uzingatie taarifa juu ya hiyo eneo. Sasa taarifa ya eneo unazipata pata vipi? Katika tafsiri ya sheria taarifa ya eneo imegawanyika katika makundi makuu matatu. Ukisoma kifungu cha 67 cha sheria ya ardhi sura namba 113 marejeo ya 2019 imepambanua wazi ama imefafanua kwa undani aina hizo tatu za taarifa ya eneo. Taarifa ya kwanza ni zile taarifa ambazo muhusika ama mnunuaji ama anaweza akazipata moja kwa moja. Katika tafsiri ya sheria wanaita actual notes, na hiyo actual notes ni zile taarifa ambazo mtu anazipata moja kwa moja juu ya hiyo eneo. Taarifa hizo unazipata pata vipi? Kwa mfano, unataka kununua eneo ambalo labda limesajiliwa, lina hati miliki ama linamilikiwa na hati miliki. Utapataje taarifa za moja kwa moja kwenye hiko kiwanja juu ya nani anamiliki katika hiyo eneo? Unaenda kwa msajili wizara ya ardhi, unaenda kufuatilia kujua, je, hilo eneo ni nani anayemiliki? Je, huyu anayeuza ni mmiliki halali wa hilo eneo? Kwa hiyo ukienda wizarani utapata taarifa kamili juu ya umiliki wa hiyo eneo. Hiyo taarifa utayopata inaitwa actual notes, na hiyo imewekwa bayana kupitia kifungu cha 67 cha sheria ya ardhi kama nilivyotoka kuzungumza hapo awali. Lakini taarifa ya pili ama aina ya pili ya taarifa ni zile taarifa ambazo mnunuaji kwa macho ya kawaida hawezi kuzipata ama hawezi kuziona mpaka pale atapoweka umakini. Katika tafsiri ya kisheria wanaita constructive notes. Ni zile taarifa ambazo mtu anazijua mpaka pale atapokuwa makini kuzifuatilia. Na hii yote vile vile imebainishwa kupitia kifungu hicho hicho cha 67 cha sheria ya ardhi sura namba 313 marejeo ya 2019.
Aina ya mwisho wa taarifa, yani taarifa ambazo unaweza kupata kupitia mawakala, agent, au kupitia mawakili. Ni zile taarifa za eneo ambayo upatikanaji wake unaweza kumtafuta wakili akakupa ufafanuzi zaidi juu ya hilo eneo, kuhusu uhalali wa hilo eneo, uwezekano wa kununua hilo eneo, unaweza ukazipata kupitia mawakala mbalimbali au kupitia mawakili. Na hayo yote pia utayapata kupitia kifungu cha 67 cha sheria ya ardhi kama nilivyotoka kuzungumza. Kwa nini kuna kipengele cha kuzingatia taarifa?